Sawa Esma, kwanza video za leo umezipokeaje na umeziona kuna ubora gani?
Yaani video za sasa hivi ubora wake umekuwa mkubwa zaidi, afu sio za hapa, za kimataifa. Yani unyamwezi umekuwa mwingi sana, yani unyama, yani kuna vitu vimefanyika pale, vitu tofauti tofauti ambavyo kwa hapa Bongo bado hatujafanya.
Okay. Okay. Okay.
Kama yale mabomu, hamna kitu kilichonifurahisha sana kwenye video ya Fine. Video ya Fine kuna mabomu pale, mabomu pale, mabomu yalivyotengenezwa, yani kwamba vitu vilivyofanyika sio kwamba unajua kuna video unaweza ukatengeneza afu ukachukua mabomu labda kwenye movie afu ukaunganisha pale, lakini vitu vilivyofanyika pale ni vya kweli, mabomu kweli tumeona pale, kama ulivyomwona Nasibu pale alivyokuwa anakimbia, yeye mwenyewe alikuwa anaogopa.
Hali ya juu.
Kwa hiyo unyama ni kama mbele.
Nyama mwingi. Unafikiri ni kwa nini brother kuna sehemu wanawazidi wasanii wengine? Unafikiri Diamond Platnumz anawazidi wapi wasanii wengine kwenye? Okay.
Ubunifu, akili na utulivu na kutumia pesa.
Okay.
Wasanii wa nyumbani kwetu kwanza ubaili. Yeah, wasanii wetu wabaili sana.
Okay.
Mtu anaangalia, yani nifanye hivi na hivi na hivi. Kwa nini nisiende nikamwite tu mshikaji afu nikamwambia sikiliza, hapa tafanya hivi, tafanya hivi, tafanya hivi. Oya, mwanangu, kuna yule ndugu yako sijui nini ana gari. Vipi akitukichukua lile gari tukalipeleka sehemu fulani? Mimi sinaonaga.
Yeah.
Yani ile tuchukue gari tuweke tu mademu. Mademu tuwanunulia chakula tu. Yani hawalipwi mademu. Yani ile yani mtu anachukulia kazi yake rahisi. Kwa hiyo Nasibu amefanya kazi yake, amefanya hii ni kazi yangu, biashara yangu, na hii ndio inanifanya mimi niheshimike. Unaelewa? Na hii ndio inaniletea pesa. Kwa hiyo bila kuweka pesa huwezi kufanikiwa.
Watu wanasema habari ya mjini sasa hivi Esma ni wifi wa Zuchu. Hili kwanza lina ukweli kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu?
Mimi kusema ukweli, mimi kama wewe sina uhakika. Mwenyewe naonaona tu, lakini sina uhakika kama kweli wanatembea, lakini mimi naona hata tukiwa sehemu labda nyumbani Zuchu tukaja kurekodi kwa sababu ni nani ipo studio ipo nyumbani, mimi naona wanaitana bosi, bosi, bosi. Kwa sijai kusikia mtu anamuita mwenzie sijui baby, sijai kuwaona kikisi, nasikia tu juu juu kama nyinyi mnavyosikia.
Okay. Okay.
Kwa sina uhakika.
Moment zimekuwa nyingi sana na sasa hivi Diamond na Zuchu wamekuwa kama wako karibu mno.
Kama mapacha.
Kama mapacha vile, umetuongezea hapo kama mapacha vile. Sasa
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yule Zuchu ni msanii wa kike.
Okay.
Unaelewa? Sasa kama msanii wa kike alafu yule ndo bosi wake.
Okay.
Unaelewa? Alafu kuna watu, kuna mafisi. Msanii ili umbrand vizuri unatakiwa uwe karibu na bosi ili watu wasije wakaku labda kuna wanaume wanaweza wakakufanyia kitu kibaya wakaku, yani sijui niongeleje.
Okay.
Kwa hiyo yule yupo kama anamchukulia kama mdogo wake, kama ndugu yake, kama mfanyakazi wake.
Okay.
Kwa hiyo anajaribu kuwa naye karibu ili kumprotect. Basi.
Mmoja kati ya sifa ambayo anasifika nayo Esma Platnumz ni kuwakataa sana mawifi zake upande wa Diamond Platnumz. Hili lina ukweli kwanza?
Yani unajua watu tu wananipa tu sifa mbaya, lakini sina sifa hiyo. Mimi ni mtu ambaye napenda sana mawifi zangu sana. Lakini sasa unajua, ngoja nikwambie, hata ungekuwa wewe uko katika nafasi yangu, mimi nina labda tuseme kakaangu, wewe una kakako, kakaako ana mwanamke, akaja akachana naye, akawa na mwanamke mwingine, wewe utakuwa utaendelea na yule mwanamke wa zamani au utakuwa na huyu mwanamke mwingine?
Okay. Kona mpya.
Sasa ni hivyo. Kwa hiyo watu wanatafsiri tu vibaya. Mimi sina hiyo vitu yani, yeah.
Hiyo kasumba huna wewe. Sasa ikitokea Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa ni wapenzi, unatamani ndoa ifungwe? Maana moja kati ya swala ambalo linapigwa kelele sana kwa Diamond ni yeye kutokuoa dada mkubwa, dada wa taifa la Tanzania. Unalizungumziaje hili?
Wakipendana inshallah, kwa sababu ndoa pia ni jambo la heri.
Okay.
Yeah.
Esma, tumeona gari ambayo alikuwa akiendesha alikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, mamake Nasibu. Hapa namzungumzia Tanasha Donna. Gari yake kwa sasa inaendeshwa na Zuchu na mara nyingi kwenye event kadha wa kadha amekuwa akionana nayo, amekuwa akionekana nayo. Sasa watu wanauliza maswali, je, ni mapenzi ambayo Diamond kaamua kumzawadia ile gari kwa sababu tayari alishanunuliwa gari yake nyingine, au ni nini ambacho kinamfanya Zuchu anatembelea gari alikuwa nayo?
Sijui ndo kwanza wewe ndo unaniambia kusema kweli, hata hilo gari la Tanasha mimi sifuatilii hivyo vitu.
Okay.
Hata hiyo gari la Tanasha sijui.
Tumemaliza.
Hata hiyo gari la Tanasha mimi sijui vizuri. Mimi naziona. Ndo mimi sizijui.
Okay.
Yaani nyinyi ndo mnaniambia, mimi sijui kwa sababu mimi na maisha yangu pia.
Okay.
Siwezi kufuatilia maisha eti oh gari fulani alikuwa anatembea nayo. Sijui mtu fulani, mimi pia na maisha yangu.
Mahusiano yako sasa hivi yamekuwa hayako public kama ambavyo tumezoea. Esma, nini kimekukuta kwenye mapenzi mpaka umeamua sasa kuweka mahusiano yako private kama watu wengine ambavyo huwa wanafanya?
Maamuzi tu jamani eh. Mi jamani, si juzi tu nimetoka kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa sasa hivi nimeamua tu niwe.
Umejifunza kitu. Bwana, sisi tunashukuru sana.
Haya, karibu.